Naitwa Jutoram Kabatele Mahala, ni mbunifu wa alama 6 za usalama barabarani kwa watu wenye ulemavu. Mimi nimebuni alama hizi baada ya kukumbana na changamoto kama mhanga, kama mtu mwenye ulemavu. Nikafanya research kwa muda wa miaka 3, nikagundua watu wenye ulemavu wanakosa mambo matatu muhimu: uwepo wa alama za usalama barabarani, miundombinu kwenye mabasi, pamoja na mafunzo ya udereva kwa watu wenye ulemavu. Lakini katika swala la kubuni alama, nimegundua kwamba makundi yote wenye ulemavu hayana haki salama ya kuvuka barabara. Wanyama ile wana alama, lakini inakuwaje mlemavu wa viungo yuko salama? Kwa hii ikanipa nafasi ya kufanya utafiti na kubuni alama 6: alama ya mlemavu wa viungo, alama ya albino, alama ya asiyeona, alama ya kiziwi, alama ya mlemavu wa akili na alama kwenye magari yanayoendeshwa na watu wenye ulemavu, iwe bajaji au gari. Na mengine ni masuala ya miundombinu katika kupanda mabasi kwa watu wenye ulemavu, ambayo nashukuru kwa mawazo yangu DATS wameweza kutekeleza swala hili, mabasi yote walemavu wanapanda kwa urahisi. Lakini swala lingine la udereva kwa watu wenye ulemavu, nimejitahidi asilimia 95 unayoiona feri, madereva wale nimewapa mafunzo mimi. Kwa hiyo hii ndio kazi nimeifanya ya juu ya kuwepo kwa alama za usalama barabarani kuwalinda watu wenye ulemavu nchini na duniani kote ikiwezekana. Nilifanya mikutano na wabunge ambao ni kamati ya bunge ya maendeleo ya jamii, na wakaridhia, na mwishoni wakanipeleka bungeni kuonesha kwamba kile nilichokifanya. Lakini mwishoni ikaingia katika sheria ya usalama barabarani namba 168, hizo alama zikaingizwa, lakini pia ya mwaka 1973, lakini pia sheria ya mwaka 2010 ya watu wenye ulemavu, na pia sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2004, ndio alama hizi zimeweza kuingia kwa mujibu wa sheria, na ndio maana serikali imeziweka barabarani nchi nzima. Mwaka umeanza kuweka ni mwaka 2014. Kwa kweli sijanufaika lolote mpaka sasa. Na bahati mbaya au nzuri ni kwamba zinauzwa kwenye shule za madereva, zinauzwa sehemu mbalimbali, lakini mimi sijanufaika na lolote katika hilo. Sijanufaika na chochote kwa kweli. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe sijui hata senti nyekundu. Na alama hizi zinauzwa, watu mbalimbali wanauza, lakini mamlaka zinazohusika kuziendea bado hazijanipa ushirikiano wa kutosha kuonesha kwamba watanisaidia katika hilo. Hatukuwa na makubaliano kwa sababu mimi ni mbunifu. Na katika kubuni kwanza nilichukua hatua ya kuonesha kama zinafaa kama mzalendo. Na kama mzalendo, mamlaka zinazohusika haswa za bunge ziliona kuna haja hizo alama zitumike. Sasa iliyofuata ni mamlaka husika ambao wamezichukua kutoka katika mamlaka baada ya maamuzi na hatima ya mwisho kuanza kuziweka barabarani, lakini pasipo na mazungumzo ya kumuona yule mhusika. Sasa ni nzuri wameziweka barabarani, lakini mimi shida yangu kubwa ni kuona angalau kidogo anachoweza kuona kama mzalendo. Na mimi nimefanya kazi ya maana, nimeweka story katika nchi hii ambayo haijawahi kutokea. Kwa kuzitaja, ni kama nilivyosema mwanzo, kuna mlemavu asiyeona ambaye yuko katika triangle ameshika fimbo imesimama, alafu na mlemavu wa viungo anavuka barabara akiwa kwenye wheelchair, alafu kuna mlemavu wa akili ambaye ina alama ya kichwa kumepitisha mstari mwekundu katikati. Hii inaonyesha kwamba huyu ni mtu si timilifu sana, ni kwamba mara nyingi ubongo ndio unaoleta akili. Kwa hiyo yeye sio utimilifu, kwa hiyo inakuonyesha kwamba unapomwona ni binadamu, lakini katika matendo yake yanaweza kuwa pungufu au yakazidi. Huyo ni mlemavu wa akili. Na anayefuata ni mlemavu albino. Albino yeye ana mwamvuli ili ngozi yake isiingie mionzi ya jua. Na alama nyingine ya kiziwi ambaye sikio lake alafu kuna mstari umekata katikati ya kuonesha kwamba sikio lake halifanyi kazi vizuri mpaka kwa kifaa maalum. Na inayofuata ni alama ya utambuzi katika magari yenye watu wenye ulemavu, ina rangi ya kijani, ambayo hiyo inamuonyesha kwamba gari hilo linaendeshwa na mtu mwenye ulemavu au bajaji hiyo inaendeshwa na mtu mwenye ulemavu. Hiyo ndio kazi ambayo nimeifanya na nimeweza kufanikiwa, na bahati nzuri dunia imenipokea. Ilikuwa ni mwaka jana tu kwa ajili ya kufanya presentation Taiwan kwa ajili ya alama hizo, na nafikiri mataifa mengine yatanialika kwa ajili ya hilo ili kusudi zienee duniani katika mazingira hayo ninayofanya. Kwa sasa mimi naziona zimekamilika kwa sababu kwanza ziko katika triangle na ni alama za maonyo, na alama hii ya kijani ni alama ya tahadhari.
Taarifa na tahadhari. Lakini onyo ni alama hizi nyekundu. Taarifa ni ile alama ya njano inakutaarifu kwamba wewe kama dereva na uwe na tahadhari kwamba huyo mtu anaendesha chombo hicho ni mlemavu. Kwa hiyo bado maboresho hayajakuwepo kwa sababu sijakuwa na mapungufu yoyote kwa kazi niliyoifanya. Ni kweli kipo. Singependa nitoe mapema watu wakanitangulia. Nina vitu vikubwa sana vinakuja ambavyo vinahusiana na watu wenye ulemavu na jamii nyingine, acha ulemavu peke yake. Kuna kitu kingine nimebuni kwa ajili ya watu wazima wa kawaida ambacho nisingependa kukitaja. Nahitaji sio kampani, hata watu binafsi, sio serikalini tu, hata watu binafsi nahitaji waweze kunipa nguvu ya kufanya hilo jambo pamoja na haya ambayo niliyotengeneza hivi sasa. Nilipata shida kwanza katika swala la uwezeshaji. Ni kwamba kwanza nilifanya research nchi nzima, nilikwenda takriban mikoa mitano, kwa mfano Mwanza, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam mwenyewe na Pwani. Sasa hii ni gharama ambazo nimejiingiza mimi mwenyewe mfukoni. Kuita waandishi wa habari kwamba nimebuni kitu hiki, kuita jamii nimebuni kitu hiki, yani mpaka jamii kunikubali nilitumia gharama si chini ya milioni 5, yani gharama zile peke yake. Alafu nikachapisha vitabu vya kutoa elimu ambavyo navyo viligharimu milioni 5 hivyo vitabu. Nashukuru kuna watu fulani waliniongeza nguvu kwa ajili ya hivyo vitabu kuweza kutambulisha mradi. Wastani si chini ya milioni 10 niliweza kutumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nafanikisha huu mpango. Na ni swala ambalo nimefanikisha kutoka kwa wafadhili wachache tena wasiokuwa na majina ambao walikuwa wanaweza kunisaidia ili mpaka nimefika hapa nilipofika.